Jumapili nyingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia. Naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wiki imekamilika tukiwa chini ya mkono wake. Tuna kila sababu la kushukuru Mungu na kusema sifa, utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Ametubariki tangia tulipoanza wiki na sasa tumefika kilele. Hakika Mwenyezi Mungu wetu ana upendo na upendo wake ni mwingi katika nafsi ya kila mmoja. Naamini ya kwamba amekuwa akikuongoza, naamini ya kwamba umekuwa salama. Mimi nashukuru kwa kuwa ametulinda na ametuongoza. Asubuhi nyingine ya leo, majina yangu naitwa Brian Nzioki na kualika katika Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Reverend Shem kutoka ABC Imara Daima Nairobi atakuwa anatuongoza na kutulisha na neno lake Mwenyezi Mungu. Kabla hujaingia katika shughuli zako za kujitayarisha ili tuingie katika maombi katika makanisa tofauti ambayo sisi huwa tunakwenda, naomba uteue dakika zako tu kidogo ili Mwenyezi Mungu tukasikie kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa anataka tukasikie siku ya leo. Mtumishi wa Mungu atakuwa anajiunga na sisi.
Asante sana mtazamaji, nafurahia sana kuwa nawe. Ni siku njema ninalofunga wiki hili. Tangia Jumatatu nimekuwa nawe. Ninaamini ya kwamba Bwana amezidi kutuinua na kutubariki kupitia kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka na luninga letu la Undugu. Nikikuomba mtazamaji tuweze kuomba na ili tuweze kuendelea na neno lake Mwenyezi Mungu ya siku ya leo. Mungu ishiye milele, twanyenyekea kwako mara tena tukikushukuru Mwenyezi Mungu, maana umekuwa nasi kwa wakati umepita wa siku sita. Umenena nasi kila siku neno jipya na mafundisho kulingana na nguvu yako Mwenyezi Mungu. Leo Bwana tunakuomba tuendapo kusikia neno, jinsi umekuwa nasi siku zingine, hata leo uwe nasi. Bariki mtazamaji, na zaidi ya yote umbariki hata kinywa changu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi siku ya leo mtazamaji, ningependa tutoe neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yeremia chapter 18, Yeremia 18, mstari ni wa kwanza na hata wa sita. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa gurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa mkononi mwake yule mfinyanzi, akakifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mtazamaji, Neno hili linanenwa na nabii Yeremia. Yeremia alitoa unabii wakati huu kwa nyumba ya Juda, na alipewa ujumbe huu na Mungu. Na mahali tumesoma aliambiwa aende kwa nyumba ya mfinyanzi. Mfinyanzi ni mtu anayetengeneza vitu kwa udongo, vitu ya ceramics. Na mfinyanzi ni mtu anaunda kitu kulingana na jinsi anavyotaka. Anaunda kulingana na kile chombo yeye anahitaji. Na wakati Yeremia alienda pale, kazi yake ilikuwa kuangalia mfinyanzi. Na maana kuna wakati na mara nyingi amepewa mifano inaweza onekana na watu. Yeremia mahala hapa anapoambiwa aende kwa nyumba ya mfinyanzi, kazi yake ilikuwa kuangalia, na ili awaambie wana wa Israeli ujumbe Mungu aliyekuwa anataka kwa mfinyanzi. Akaangalia, akaona kweli mfinyanzi anaunda kile chombo yeye anataka. Na kuna jambo lingine Yeremia aliona. Aliona anapounda hicho chombo anayoitaka, lakini iwe na kasoro kiasi, mfinyanzi anaiharibu yote na anaitengeza upya. Hayo Yeremia akayajua na akatambua. Na alipokuwa akiendelea na akiona na kuangazia, mstari wa 6 umesema aliulizwa na Mungu, je, mimi siwezi wafanyia kama mfinyanzi, jinsi mfinyanzi alifanyia udongo uliokuwa kwa mkono wake? Je, mimi Mungu wa Waisraeli siwezi wafanyia hivyo hivyo? Maana kama familia ya Waisraeli ni kama udongo ulio mkononi mwangu, ninaweza watengeneza jinsi ninavyotaka, lakini mkitokezea vibaya naweza waunda upya. Na nataka kukuonyesha jinsi Mungu alikuwa anafanya na wana wa Israeli wakati walikosa mbele zake Mwenyezi Mungu na wakakosa kutii sheria zake. Aliwafunja na kuwaadhibu na kuwatuma matekani, wakaenda hata Babeli, maana wako mikononi mwake, na uweza wote wa wale wa Israeli ulikuwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na Yeremia anaambiwa, waambie, ninataka kuwaunda mimi jinsi ninavyotaka, lakini wakiharibika ninawafunja tena. Na kuna jambo linanipendeza pale Na ndilo nataka mtazamaji tuangalie siku ya leo. Nataka kwanza tuangalie tabia ya ule udongo unatengeneza vyombo unakaaje, tabia yake. Ule mchanga, ule udongo unaumba vitu na kuunda na mfinyanzi. Jambo la kwanza, udongo ule na ule mchanga unatumika na mfinyanzi unakuwa flexible, ni mwepesi sana kwa kuunganishwa. Na jambo la pili, udongo ule ama ule mchanga unatumika na mfinyanzi una ngamu, ni sticky. Na Waisraeli wanahesabika kama udongo mkononi mwa Mungu. Na wakati wanaharibiwa ni kumaanisha hizi tabia mbili za huu mchanga hazimo ndani yao. Na wakati wamekubali kuwa na hizi tabia mbili, kuwa na ngamu ya kushika mafundisho yake Mwenyezi Mungu na sheria zake Mwenyezi Mungu, inamaanisha wataundika na watoke chombo Mungu anachohitaji. Na wakati ni wepesi ama ni flexible, ule udongo wa mfinyanzi ukiwa sawa, anaunda bila kuwa na kasoro. Unyenyekevu ni tabia moja ya kuonyesha sisi ni wepesi wa kushika hata sheria zake Mwenyezi Mungu. Anataka kusema Mungu, mkiwa na tabia za ule mchanga nyinyi wana wa Israeli, mimi nitawaunda jinsi ninavyotaka. Na hata mkikosa kuwa na hiyo tabia, mimi nitawaharibu na nitawaunda tena upya. Nitatia chenye naweza tia ndani yenu, na ili mfikie kiwango cha kunyenyekea mbele zangu muweze kuumbika. Nitatumia njia zote muwe na uwezo wa kushika sheria zangu, maana mimi nawapenda. Na hivyo akaambia Yeremia, ambia wana wa Israeli, wao ni kama udongo ulio mkononi mwangu, na jinsi umeona mfinyanzi akifanya, hivyo hivyo mimi naweza fanya na wana wa Israeli. Mtazamaji, siku ya leo nataka kusema nini? Mungu ako na uweza juu ya maisha yetu. Hakuna njia yoyote tunaweza toka kando na mipango ya Mwenyezi Mungu na muumba wetu. Na ile kusudi alituumbia, Mungu anatusukuma tuweze kuitekeleza na kuifikia. Wana wa Israeli aliwateua kuwa wana wake, lakini kwa kuwa waliacha na wakamuasi Mungu, hiyo ni njia moja ya kuharibika na kuwa na kasoro. Anawapeana mategani wakaumie kule, na ili waweze pia kukumbuka na kuwa na ile nimesema tabia ya ule mchanga wa udongo, stickiness, kuwa na ngamu, ili washike sheria zake Mwenyezi Mungu na ili awarudishe tena, awaunde tena upya. Walipomkosea Mungu wanapelekwa mategani, na ili they humble themselves before God, na watambue Mungu ni nani, na yeye pia awaunde jinsi anavyotaka. Mungu aliyetuumba sisi tu mikononi mwake, na uwezo wa maisha yetu ya mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na njia moja ya kutembea na huyu Mungu ni kushika amri zake. Hiyo ni njia ya kutuumba na kutuunda jinsi atakavyo, kufuata sheria zake alizotupea. Jambo la pili ni kuwa wanyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tukiwa wanyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, atatuunda vyombo anavyovihitaji kutoka kwetu. Tukiwa na uwezo wa kushika sheria zake, atatuunda jinsi yeye anavyotaka. Bali tukikataa na tukiasi njia zake, atatufunja, maana tuna kasoro. Na kufunjwa kwetu ni kuumia, kupelekwa mategani, na zaidi ya yote, wakati ukifika atuunde tena, ama tukumbuke sheria zake na turejee kwake, ama tunyenyekee kwake, tutakuwa tumeumia. Hivyo basi, kila wakati tujue uweza wa maisha yetu yote umikononi mwake Mwenyezi Mungu, na tutii sheria zake, tufuate sheria zake. Zaidi ya yote tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Atatuunda vyombo yeye anavyotaka kutoka kwetu, na tutakuwa kila wakati watu wa kumpendeza. Bwana atusaidie, atuwezeshe kuwa na tabia kama hii ilikuwa na mchanga wa mfinyanzi. Mchanga wa mfinyanzi ulikuwa na ngamu ndani yake, ukishikwa na ukitengenezwa unashikana. Sisi tukifunzwa sheria zake Mwenyezi Mungu, tuwe na uwezo wa kushika. Mchanga ule nimesema ulikuwa flexible, tabia ya huo mchanga, jinsi mfinyanzi anataka kutengeneza au kuwa na ungumu. Sisi tusiwe na ungumu kwa yale tunafundishwa naye Mwenyezi Mungu, na bila shaka atatuunda vyombo anavyotaka kutoka kwetu, na tutakuwa watu wamebarikiwa na watu wanaomcha Mungu. Bwana atusaidie na atubariki na alibariki neno lake. Amina. Mtazamaji, na kuomba tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu uishiaye milele, mibaraka yako ni ya kipekee. Umetuwezesha kujifunza neno lako. Tunakuomba Bwana, na ili neno liwe la tumaini kwetu, tuwe watu wanaweza undwa na Mungu jinsi anavyotaka. Atufinyange yeye mwenyewe, atutengeneze na tuweze kutii yale yote ni ya kutoka kwake. Tunakuomba Bwana, unisaidie mimi na mtazamaji, tukiomba neema yako iweze kutosha kwa kila mwanadamu uliyemuumba, wale wanakujua na wale hawakujui. Tufundishe sisi kutambua wewe ni muumba wetu na kujua tu mikononi mwako, na tunapoasi sheria zako utatufunja na kutuunda upya. Na njia zako za kufunja ni nyingi, unaweza tupeleka kwa mateso. Njia zako za kutuunda ni nyingi, tunaweza patwa na mashida haya na yale. Hivyo basi tunakuomba Bwana, kila wakati tuwe na ile tabia tumejua ya ule mchanga wa mfinyanzi, na ili unapotutengeneza tutoke kile chombo unachohitaji. Bwana, mchana wote tukae nawe, na zaidi ya yote neema yako itutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Wanasema kuwa neno lake Mwenyezi Mungu ni upanga na ukata mara mbili, mna nyuma na mbele. Naamini roho zetu zimeweza kulainishwa na kuwekwa katika njia na mstari ambao unafaa na mstari ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Neno hilo la kipekee, tuweze kutimiza ndoto zetu kupitia kuwa washujaa Katika maombi na kuamini jina lake Yesu Kristo. Ni jina ambalo litaweza kututetea, kutupigania. Mwovu shetani anapoisikia jina la Yesu limetajwa, yeye hukwepa na anakimbia. Hivyo basi naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la maana, limekuwa la kipekee katika nafsi zetu. Na chukua fursa hii kukushukuru kwa kuteua wakati wako na zaidi ya yote kuweza kutembea na sisi wiki yote. Mwenyezi Mungu na akakufunulie yale ambayo yalikuwa yamefunikwa. Mwenyezi Mungu na akakuongoze na akakulinde, na zaidi ya yote awe pamoja na wewe. Shukran sana kwa wakati wako na kutakia ibada njema, ibada ya baraka, na zaidi ya yote siku yenye baraka. Mwenyezi Mungu na kulinde hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sina mengi, kwa heri ya kuonana, wakati mwema. Bye.